Nitakuja kwako Priscilla, manake wanawake umeambiwa ukiwa unaajiri mwanamke dada wa nyumbani usiajiri ambaye amekupita pengine kupika. Na wewe vigezo vyako ni vipi wakati unapoandika msichana wa kazi?
Like vile nilikuwa nimesema before, out of my experience nimeona mwanamke mature ni mzuri ambaye hata kusumbua sana na mambo ya vijana vijana wadogo wadogo hapa na pale. Ya pili, kuna marafiki wangu najua ambao waandikangi wasichana warembo kwa sababu wewe unajua mwanaume wako vile yako. Kama unajua mwanaume wako ako na shida ya, he's a weak man, if you know what I mean. Kuna vile usimletee temptation kwa nyumba pale.
Kweli.
So hiyo ni opinion tu ya watu wako kule. Kitu ingine naangalianga sana sana ni usafi. Na usafi ni vile wakati ulikuja nikuone, ile wakati wa interview that is, ulikuwa msafi, vile unajivaa pia ni muhimu pia. Alafu pia kitu ingine naangalianga pia ni religion. Religion kwamba unaogopa Mungu. Yeah, kwa sababu mimi ni mtu wa kuogopa Mungu pia.
Nijibu tu ndio ama la. Utaajiri msichana ambaye ni mrembo kukushinda?
Ai, sidhani.
Wakili, kwako kwa muktasari tu, huu mkataba ambao umekuwa ukiusisitiza hapa, lazima kuwe na mkataba. Mkataba huu unastahili kuwa na nini na nini ambao utaweza kumlinda mwajiri na ule mwajiriwa?
Kinyume na mafikira ya wengi, huu mkataba unamsaidia mwajiri zaidi hata kuliko mwajiriwa, kwa sababu huo ndio utakuwa umeeleza terms za employment. Jambo la kwanza, ule mkataba utaeleza mwajiriwa ni nani, hata jina lake, nambari yake ya kitambulisho, ametoka wapi na maelezo mengine yake, yani particular zake. Jambo la pili litaeleza terms ama ni kazi yake ni gani, atafanya kazi kwa muda gani, na hilo linasaidia kwamba kuna wale wafanyikazi tunaona ya kwamba amekuachia mtoto ukiwa kazini na umesikia amefanya nini, ameenda. Kama mkataba umeeleza ya kwamba anapaswa kufanya kazi kwako kwa muda wa mwaka moja ama miaka 2, itakuzuia wewe yule msichana kuondoka na kuenda, kwa sababu akifanya vile atakuwa amevunja mkataba na itakuwa imepeana pia consequences za kufanya vile. Pia itaeleza ya kwamba masaa ya kufanya kazi ni kuanzia wapi hadi wapi, na kazi yenyewe ambaye anapaswa kufanya ni gani, ni kufua nguo, ni kupika, ni kufanya gardening ama ni nini. Hayo ni mambo yote ambayo yataelezwa katika ule mkataba. Hata wakati kutakuwa na tatizo, basi wewe utaenda kwa ule mkataba useme ya kwamba huyu ndiye amevunja ule mkataba, sio mimi ambaye niyo kwenye kosa.
Asante sana bwana wakili. Iwapo tutapewa muda baada ya taarifa tutarudi kwako, lakini iwapo hatutapata muda basi itakuwa ni hivyo. Bwana Raphael, neno moja tu kwa wale wanaume ambao wana macho ya juu, wengine wanaishia kuwaoa wasichana wa kazi.
Ni makosa kabisa, kwa sababu unapomwandika huyu msichana ni kama mtoto wako. Kurudi kumuoa tena, kwanza wewe utakosa heshima. Yeye ukishamuoa hata heshimu bibi yako ama mabibi zako, na watoto itawachukua muda. Mtu ule walikuwa wanaita mfanyikazi amerudi kuwa mama, itawachukua muda.
Kwa hivyo wafanyeje ama wasifanyeje kuepuka mambo haya?
Akiwa amefika umri wa kwenda kuolewa na unaona dalili hiyo, aenda aolewe, lakini mahali pengine, lakini sio kwako. Wewe umchukue tena awe bibi, hapana. Utadharauliwa na hadhi yako itazushwa.
Asante sana mtazamaji, basi tungependa kuendelea, lakini muda wetu naona unatupiga kisogo hapo. Kwa hivyo tutapumzika kidogo tu ili tuweze kutoa nafasi ya matangazo, alafu mimi na mwenzangu Nimrod tutarejea muda usiokuwa mrefu na taarifa zetu kuu za saa 7. Wewe usibanduke ulipo. Na mtazamaji, basi kama alivyokueleza mwenzangu Nimrod ni kwamba tunamalizia malizia mada yetu ya leo ambapo tulikuwa tunaangazia haki za wafanyikazi wa nyumbani na mipaka ambayo wanastahili kuiweka ili isifike wakati ambapo wanaonekana kupita mipaka hiyo. Na kabla kuja kwangu, Nimrod alikuwa ameniambia na baadhi ya maswali tu ili kumpatia fursa mtazamaji kuweza kusema nasi. Nimrod, sijui hapo watazamaji wana maswali gani ili tuweze kuwajibu haraka haraka kabla kuondoka.
Naam, bila shaka. Naam, bila shaka maswali yako mengi tu, lakini pia vile vile maoni. Naanza na Clinton Mwirigi Kwa kweli ni muhimu kumtunza mfanyikazi, ukimtendea wema pia na yeye atakuwa mwema kwako na familia. Sheila Jacob anasema waajiri wengine wanawanyima wasichana wa kazi siku za mapumziko maarufu off day, ambapo hivyo haistahili, wanafaa wapewe kazi haki zao. Je, kwani wao pia hawana hisia za kimwili ama za kwenda mapumziko? Mwingine hapa Wanja Nyaga na Ungama anasema kwamba wafanyikazi wengi wa nyumbani wanakandamizwa, wengine hufanyishwa kazi zaidi ya ile kazi ambayo aliitwa. Kwa mfano Mwanahamisi anasema kwamba wengine huitwa akaambiwa kazi yako itakuwa kuosha vyombo, kupiga pasi, kufua, alafu baadaye inakuwa kuosha gari, kuosha veranda, kusafisha boma kwa uzima, kuosha nyumba ya kuku, kuosha nyumba ya ng'ombe na kadhalika. Mwingine hapa anasema la hasha, sikubaliani na wale wanaosema kwamba wafanyikazi wanalipwa vizuri. Malipo yao hata hayawezi kusaidia kujikimu kimaisha. Wanafaa kulipwa hata bima ya hospitali maarufu NHIF na pia NSSF, yani malipo ya uzeeni. Kwa hivyo ni baadhi ya maoni lakini kuna mmoja hapa anajiita Masai yule makini, anakosoa pia baadhi ya wafanyikazi. Anasema licha ya kwamba wengine pengine wanakandamizwa walipwi vizuri, wengine pia wanatenda makosa makubwa kama vile kuua watoto wa watu na kuwatesa. Inakuwaje? Kazi kwako Mwanahamisi.
Na asante sana Bwana Wakili. Kuna suala hilo la watu kukiuka mipaka, wale waajiri, kama Nimrod alivyosema hapo, kuna mwingine aliambiwa kwamba wewe ukija kazi yako itakuwa ni kufanya kazi fulani fulani, kisha baadaye unasikia si unioshe gari, unifanyie nini. Je, iwapo yule mfanyikazi ama mwajiriwa anahisi kwamba haki zake zinakiukwa, anafaa kukimbilia wapi?
Kama kuna mkataba kati ya mwajiriwa na mwajiri ikieleza ya kwamba majukumu yako yatakuwa fulani na fulani, yule mtu ambaye ameajiriwa kama mfanyikazi hana haki ya kukataa majukumu ambayo ni ya ziada. Labda wakubaliane na mwajiri wake, amwambie ya kwamba sasa kama unanipa kazi ya ziada lazima utanilipa juu ya ile ambayo tumekubaliana.
Lakini mara nyingi tunawakuta kwamba hawa wafanyikazi hawana sauti, maskini. Maanake utaanzaje kumwambia mwajiri wako kwamba kama unanipatia ni, na si wao peke yao, mtu yoyote tu ambaye ameandikwa kazi, sidhani kama kuna wengi wana ujasiri wa kusema hivyo.
Kuna kitengo ambacho kimeundwa ama afisa wa leba ambaye yuko katika kila district. Kama mfanyikazi amesikia kwamba amedhulumiwa, kuna majukumu ambayo ameambiwa afanye hayako kwenye mkataba, ana haki ya kwenda kwa yule afisa wa leba aende afanye ripoti, na yule afisa wa leba atachukua hatua kisheria. Ako na nguvu zake ambazo amepewa kisheria. Na kuguzia maybe swala la siku za kupumzika, nimesema ya kwamba mtu anapaswa kufanya kazi kwa masaa 8 kwa siku, kwa wiki 52 days, na kwa kila wiki anapaswa kupatiwa angalau siku moja ya kupumzika. Kwa hivyo lazima umpate kila wiki siku moja.
Kila wiki. Naam.
Kwa mwaka utampatia leave, ile annual leave ya 21 days, hiyo ni lazima. Usipompatia basi utamlipa pesa ambazo anapaswa kuwa amefanyia kazi kwa zile siku 21 kila mwaka.
Na kuna hili suala la kuongeza mishahara wafanyikazi limekuja sana hapa. Kila mmoja, wengi ambao nimesoma hapa wanauliza, je, kuna sheria ambayo ipo ya kuweza kumwelekeza mwajiri kulingana na namna anavyoweza kumwongeza mshahara mfanyikazi wake?
Hizo sheria ziko katika Employment Act na inasema ya kwamba mtu ambaye ameajiriwa katika kazi hapaswi kubaki katika mshahara ambaye alianzia nao. Na lakini sana sana inalingana na mkataba ambao umeingia na yule mwajiri wako. Ndio maana nimesisitiza ya kwamba inabidi kuwe na mkataba kati ya mwajiriwa na mwajiri. Itaeleza ya kwamba baada ya mwaka moja nitakuongeza kiwango cha pesa zako na either percentage fulani, ama ikifika siku fulani nitakuwa nimekuongeza pesa. Kwa hivyo ninarudi pale tu kwa mkataba tena.
Na huu mkataba iwapo hautakuwepo, watu wakiandikana kazi, inamaanisha nini?
Hapo sasa ndio shida iko kabisa. Sheria inasema ya kwamba kusipokuwa na mkataba kati ya mwajiriwa na mwajiri, yule ambaye anapewa advantage na sheria ni mwajiriwa. Kwa hivyo akienda aseme ya kwamba tulikubaliana ilikuwa ni 15,000, basi wewe kama mwajiri hautasema la hasha, ilikuwa chini ya hivyo. Kwa hivyo neno lake ndio litakuwa na nguvu zaidi kuliko lile la mwajiri. Kwa hivyo ndio nimesema kwamba huu mkataba unapaswa umsaidie mwajiri, hata sio sana mwajiriwa.
Na mkataba huu unapoandikwa, maanake tunajua kuna mikataba mingine ikiandikwa lazima kuwe na shahidi ambaye ni wakili pengine ama ni afisa wa serikali ama nini. Mkataba huu unapoandikwa ni nani na nani ambao wanastahili kushuhudia pengine?
Sio lazima upeleke kwenye wakili, lakini angalau kuwe na mshahidi mmoja, kama ni mtu ambaye amehitimu miaka 18 ashuhudie mambo ambayo umeyatenda pale, pia atie sahihi yake.
Okay, Bwana Raphael, kuna hili suala la wafanyikazi wanakuja nyumbani, umemchukua kutoka mahali, wengi wanasema umemchukua kutoka kijijini, hajui kazi, umekuja umemfundisha kazi yake vizuri, baada ya muda unakuta anakwambia amechoka na kazi, anakwenda. Ukija ukishtukia pengine. Na mtazamaji, basi kama alivyokueleza mwenzangu Nimrod ni kwamba tunamalizia malizia mada yetu ya leo ambapo tulikuwa tunaangazia haki za wafanyikazi wa nyumbani na mipaka ambayo wanastahili kuiweka ili isifike wakati ambapo wanaonekana kupita mipaka hiyo. Na kabla kuja kwangu, Nimrod alikuwa ameniambia na baadhi ya maswali tu ili kumpatia fursa mtazamaji kuweza kusema nasi. Nimrod, sijui hapo watazamaji wana maswali gani ili tuweze kuwajibu haraka haraka kabla ya kuondoka.
Naam, bila shaka. Naam, bila shaka maswali yako mengi tu, lakini pia vile vile maoni. Naanza na Clinton Mwirigi. Kwa kweli ni muhimu kumtunza mfanyikazi, ukimtendea wema pia na yeye atakuwa mwema kwako na familia. Sheila Jacob anasema waajiri wengine wanawanyima wasichana wa kazi siku za mapumziko maarufu off day, ambapo hivyo haistahili, wanafaa wapewe kazi haki zao. Je, kwani wao pia hawana hisia za kimwili ama za kwenda mapumziko? Mwingine hapa Wanja Nyaga na Ungama anasema kwamba wafanyikazi wengi wa nyumbani wanakandamizwa, wengine hufanyishwa kazi zaidi ya ile kazi ambayo aliitwa. Kwa mfano Mwanahamisi anasema kwamba wengine huitwa akaambiwa kazi yako itakuwa kuosha vyombo, kupiga pasi, kufua, alafu baadaye inakuwa kuosha gari, kuosha veranda, kusafisha boma kwa uzima, kuosha nyumba ya kuku, kuosha nyumba ya ng'ombe na kadhalika. Mwingine hapa anasema la hasha, sikubaliani na wale wanaosema kwamba wafanyikazi wanalipwa vizuri. Malipo yao hata hayawezi kusaidia kujikimu kimaisha. Wanafaa kulipwa hata bima ya hospitali maarufu NHIF na pia NSSF, yani malipo ya uzeeni. Kwa hivyo ni baadhi ya maoni, lakini kuna mmoja hapa anajiita Masai yule makini, anakosoa pia baadhi ya wafanyikazi. Anasema licha ya kwamba wengine pengine wanakandamizwa walipwi vizuri, wengine pia wanatenda makosa makubwa kama vile kuua watoto wa watu na kuwatesa. Inakuwaje? Kazi kwako Mwanahamisi.
Na asante sana Bwana Wakili, kuna suala hilo la watu kukiuka mipaka wale waajiri, kama Nimrod alivyosema hapo, kuna mwingine aliambiwa kwamba wewe ukija kazi yako itakuwa ni kufanya kazi fulani fulani, kisha baadaye unasikia si unioshe gari, unifanyie nini. Je, iwapo yule mfanyikazi ama mwajiriwa anahisi kwamba haki zake zinakiukwa, anafaa kukimbilia wapi?
Kama kuna mkataba kati ya mwajiriwa na mwajiri ikieleza ya kwamba majukumu yako yatakuwa fulani na fulani, yule mtu ambaye ameajiriwa kama mfanyikazi hana haki ya kukataa majukumu ambayo ni ya ziada. Labda wakubaliane na mwajiri wake, amwambie ya kwamba sasa kama unanipa kazi ya ziada lazima utanilipa juu ya ile ambayo tumekubaliana.
Lakini mara nyingi tunawakuta kwamba hawa wafanyikazi hawana sauti maskini. Maanake utaanzaje kumwambia mwajiri wako kwamba kama unanipatia ni, na si wao peke yao, mtu yoyote tu ambaye ameandikwa kazi, sidhani kama kuna wengi wana ujasiri wa kusema hivyo.
Kuna kitengo ambacho kimeundwa ama afisa wa leba ambaye yuko katika kila district. Kama mfanyikazi amesikia kwamba amedhulumiwa, kuna majukumu ambayo ameambiwa afanye hayako kwenye mkataba, ana haki ya kwenda kwa yule afisa wa leba aende afanye ripoti, na yule afisa wa leba atachukua hatua kisheria. Ako na nguvu zake ambazo amepewa kisheria. Na kuguzia maybe swala la siku za kupumzika, nimesema ya kwamba mtu anapaswa kufanya kazi kwa masaa 8 kwa siku, kwa wiki 52 days, na kwa kila wiki anapaswa kupatiwa angalau siku moja ya kupumzika. Kwa hivyo lazima umpate kila wiki siku moja.
Kila wiki. Naam.
Kwa mwaka utampatia leave, ile annual leave ya 21 days, hiyo ni lazima. Usipompatia basi utamlipa pesa ambazo anapaswa kuwa amefanyia kazi kwa zile siku 21 kila mwaka.
Na kuna hili suala la kuongeza mishahara wafanyikazi limekuja sana hapa. Kila mmoja, wengi ambao nimesoma hapa wanauliza, je, kuna sheria ambayo ipo ya kuweza kumwelekeza mwajiri kulingana na namna anavyoweza kumwongeza mshahara mfanyikazi wake?
Hizo sheria ziko katika Employment Act na inasema ya kwamba mtu ambaye ameajiriwa katika kazi hapaswi kubaki katika mshahara ambaye alianzia nao. Na lakini sana sana inalingana na mkataba ambao umeingia na yule mwajiri wako. Ndio maana nimesisitiza ya kwamba inabidi kuwe na mkataba kati ya mwajiriwa na mwajiri. Itaeleza ya kwamba baada ya mwaka moja nitakuongeza kiwango cha pesa zako na either percentage fulani, ama ikifika siku fulani nitakuwa nimekuongeza pesa. Kwa hivyo ninarudi pale tu kwa mkataba tena.
Na huu mkataba iwapo hautakuwepo, watu wakiandikana kazi, inamaanisha nini?
Hapo sasa ndio shida iko kabisa. Sheria inasema ya kwamba kusipokuwa na mkataba kati ya mwajiriwa na mwajiri, yule ambaye anapewa advantage na sheria ni mwajiriwa. Kwa hivyo akienda aseme ya kwamba tulikubaliana ilikuwa ni 15,000, basi wewe Kama mwajiri hautasema la hasha, ilikuwa chini ya hivyo. Kwa hivyo neno lake ndio litakuwa na nguvu zaidi kuliko lile la mwajiri. Kwa hivyo ndio nimesema kwamba huu mkataba unapaswa umsaidie mwajiri, hata sio sana mwajiriwa.
Na mkataba huu unapoandikwa, maanake tunajua kuna mikataba mingine ikiandikwa lazima kuwe na shahidi ambaye ni wakili pengine ama ni afisa wa serikali ama nini. Mkataba huu unapoandikwa ni nani na nani ambao wanastahili kushuhudia pengine?
Sio lazima upeleke kwenye wakili, lakini angalau kuwe na mshahidi mmoja, kama ni mtu ambaye amehitimu miaka 18 ashuhudie mambo ambayo umeyatenda pale, pia atie sahihi yake.
Okay, Bwana Rafael, kuna hili suala la wafanyikazi wanakuja nyumbani, umemchukua kutoka mahali, wengi wanasema umemchukua kutoka kijijini, hajui kazi, umekuja umemfundisha kazi yake vizuri, baada ya muda unakuta anakwambia amechoka na kazi, anakwenda. Ukija ukishtukia pengine amekwenda kwa jirani ama amechukuliwa na mtu ambaye pengine ni wa familia yako. Wewe kama mzazi, wewe kama afisa rais, unasema wa wanaume ambao wameamua kujitosa katika ndoa za wake wengi, una maoni gani ama kauli yako ni ipi kuhusiana na watu kama hao?
Lile ningependa kusema ni kwamba kazi hii ya nyumba, uwe mfanyikazi wa nyumba, uwe bawabu nini, ni kazi wewe ulitaka iweze kusaidia. Wewe ulitolewa kwenu, ukaletwa, ukapewa kazi. Kama hutaki kazi, uiwache kwa njia mzuri, lakini kuleta dhuluma kwa mwajiri wako, kuiba vitu, kuwatelekeza watoto, kuumiza wengine ama kufanya mambo yasiyofaa vile wakili amesema, utachukuliwa hatua kama mtu mwingine. Waache hii kazi kwa hali mzuri. Kuna watu wamefanyia watu kazi, wamelipwa pesa ingawa kidogo, imekuwa msingi wao, sasa maisha yao yameboreka. Hao pia wamekuwa watu wakubwa. Utapenda wewe siku moja pia kuandika mtu, na hutapenda huyu mtu akufanye nini, akunyanyase. Kwa hivyo kwenda kwamba kutafuta kazi ya nyumba si kusema kwamba upeleke tabia yako mbaya huko yenye haiko kwa sheria, sheria itakufuata. Ushikwe, ufanye nini? Kama hutaki kufanya hiyo kazi, ondoka kwa uzuri, uende pia mahali pengine. Na nataka kuonya majirani, mtu anapotafuta mfanyikazi amlipe, aweze kumfanyia kazi hapo kwake, apewe pia heshima. Wewe ukitaka mfanyikazi pia tafuta mfanyikazi wako. Hapana kwenda kwa jirani na kuharibu jirani huo, mlimwekana na huyu jirani kwa muda mrefu. Sasa wewe unafikiri huyu mfanyikazi wako atafanya kazi mzuri kwako? La hasha. Wa tabia mbaya atakuja kufanya tabia mbaya pia kwako hata zaidi. Waepukane hali kama hiyo ili kuwe na jirani mzuri. Na kukiwa na mfanyikazi umeandika, ni mzuri marafiki wa karibu pia wamjue, kazi gani anafanya, anatoka wapi, wanaweza kusaidia hali ikiwa mbaya. Kulipwa mshahara kidogo, tumepata hapa kwamba ni maelewano. Kama umeelewana na mshahara umekuwa kidogo, kazi si kujilipa pesa ama kuchukua mali ile ambayo hujapewa. Utoke hapo kwa uzuri. Mimi najua sehemu nyingi hata makampuni hawalipi wafanyikazi vizuri, lakini sio wewe ufanye vituko huko ama uende mahali pengine ukiwa umeharibu hapa. Hapana. Kwenda kuzuri kutakupa bahati uweze kupata bahati nyingine wakati mwingine.
Mahala pengine.
Yeah.
Haya, kwako wakili. Kama unakumbuka Pierra Makena alipokuwa hapa alisema yeye aliingia mkataba na msichana wake akamweleza, hufai kumadhibu mtoto wangu, hufai kumfinya, hufai kumfanya lolote. Huwa ananiuliza Mwana Hamisi, na kama mtoto anakutemea mate, je, nikimchapa ni makosa? Maanake tunajua, sidhani kama vitu vyote hivi utakuwa umeviandika.